Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwananchi? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo limeandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukibonyeza na alama ya kengele unakuwa taarifa zetu zinakuwa hazikupiti popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe ili uendelee kupata matukio yote ambayo yanajiri na ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Unafahamu kwamba jana ilikuwa ni kilele cha wiki ya wananchi ambapo uliweza kushuhudia nyomi la mashabiki wa klabu ya Yanga wakiweza kujitokeza ndani ya dimba hilo kwa ajili ya kuisapoti timu yao ambayo ilicheza mchezo wake wa kirafiki kwa siku ya jana. Pia wakatambulisha wachezaji, vibe la kutosha la wasanii wakiweza kutumbuiza, pia ukiweza kushuhudia pia na mgeni rasmi ambaye alikuwepo alikuwa ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiweza kuwasapoti wananchi katika tamasha lao kubwa kabisa ambao liliweza kuandaliwa kwa siku ya jana, ambapo pia uliweza kushuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiweza kuzungumza na wanayanga. Pia miongoni mwa matukio ambayo aliweza kufana ni moja kati ya walembo wengi kweli kweli. Harmonize anakuambia kwamba Yanga kuna walembo wengi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Unaona bana. Sasa tukiachana na huko kwa walembo ambao Harmonize aliweza kuwazungumzia ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwamba Yanga ndio wana walembo sana. Yanga pia waliweza kutambulisha kama nilivyokuambia wachezaji wake pamoja na kuweza kutangaza kwamba ndio kikosi ambacho kitakachotumika kwa msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa inaelezwa kwamba baada ya mchezo takwimu za wachambuzi kwa kile kilichoweza kutokea ambapo klabu ya Yanga iliweza kupata ushindi wa bao 2-1, huku wengine wakisema ya kwamba bila red card pengine kuna mtu asingechomoka, kuna mtu asingeweza kushinda kwenye mchezo huo. Watu wakawa wanasema kwamba pengine Red Arrows wameweza kuwauliza Yanga maswali magumu. Pia kuna matukio ambayo yameweza kutokea katika kilele cha wananchi ambapo uliweza kuona kitu ambacho kimeweza kutokea. Jambo la kwanza kabisa ambalo Yanga waliweza kulifanya ni hapa nazungumzia full house. Unaelezwa kwamba kichaka cha robo finali, wachambuzi wa mlengo ule hawazungumzi tena kuhusu full house kuhusiana na kile ambacho amekifanya Yanga juu ya kile kilichoweza kutokea katika mchezo huu ambapo tukio la kwanza kabisa katika matukio ambayo waliweza kumeki headline ama yaliweza kuwa na kubwa sana, yani watu wakifuatilia kubwa sana ni kuhusiana na Yanga kujaza uwanja, unaona bana. Lakini tukio lingine ni kuhusiana na mchambuzi Jemedari Saidi Kazumali aliweza kuhoji yuko wapi Ally Kamwe. Ally Kamwe hajatambulishwa, ametambulishwa hadi Hamisa Mobetto, lakini afisa habari wa klabu ya Yanga Bwana Ali Shaban Kamwe hakutambulishwa katika mchezo huo, katika kile kikosi ama katika kutambua mchango wa Ally Kamwe, lakini Ally Kamwe atakuwa lakini Ally Kamwe yeye hakuweza kutambulishwa sehemu kokote. Unaona bana, watu wakawa wanajiuliza kwanza, Ally Kamwe yuko wapi? Ally Kamwe ameenda wapi? Nini kinachoendelea sasa hivi kati ya Ally Kamwe na klabu ya Yanga? Unaona bana, watu walitegemea Ally Kamwe kwa sababu ndio afisa habari wa klabu ya Yanga, basi angeweza kuonekana katika mchezo huo. Ameandika Jemedari Saidi anasema kwamba ametambulishwa hadi Hamisa Mobetto ila Ally Kamwe Ni mimi ndo macho yangu ya kimakonde mabovu au ndio ukweli? Sijamuona msemaji wa vilabu Afrika kwenye shughuli nzima ya Gongowazi leo. Nini kimemkuta Ally Kamwe? Wapi amefichwa na kwa nini afisa habari wa klabu wapi ataonekana kama sio kwenye shughuli nyeti ya klabu? Zembwela na Kitenge wamekodiwa na Haji ametokea ndani akiwa mfanyakazi ambaye yuko chini ya Kamwe. Inakuwaje mkuu wa idara ya yupo shughulini? Nimeambiwa yeye Ally Kamwe ndo alikuwa kinara wa maandalizi na hadi mpango wa kuweka big screen pale Uhuru uliratibiwa na yeye. Sawa basi, hakupewa nafasi ya kushika maiki, ndo hata kutambua mchango wake tu imekuwa shida. Sijasikia akitajwa popote, pamoja na mlolongo mrefu wa shughuli iliyokuwa na katiba rasmi na ile alokuwa nayo Kalikonji. Hata kutamka jina la Ally Kamwe imekuwa nongwa nayo. Yaani ametambulishwa mpaka Hamisa Mobetto, ila Ally Kamwe tulisema mwanzo viongozi wa klabu wasikwepe jukumu lao la kutamka kuhusu idara ya habari ya klabu, nani kiongozi na nani kazi yake nini. Najaribu kumfikiria Ally Kamwe huko aliko anajisikiaje. Ameshatoka kwenye Obivan ya Azam TV alikokuwa anaangalia matukio au bado anaangalia mechi huko? Wacha tuendelee kupiga mtori, nyama ziko chini kabisa. Unaona bana, kama ameandika hivyo Jemedari Saidi Kazumari. Lakini inavyoelezwa ya kwamba Ally Kamwe wapi alipokuwepo wakati haya yote yalikuwa yakiendelea. Inaelezwa kwamba kwa wale waliozoea kununua tiketi siku ya mechi limewakuta jambo, wameshindwa kuingia katika dimba la Mkapa kwa sababu tiketi zote zilikuwa zimeuzwa, yani sold out. Huruma ya viongozi wa Yanga ndio ilipelekea kuomba uwanja wa Uhuru utumike kwa wale ambao hawakuwa na tiketi, wakajazana humo kama unavyoona hapo. Yanga waliwawekea TV kubwa ili wafuatilie tamasha wakiwa Uhuru. Shughuli nzima ilisimamiwa na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe na Alwatan Abdulaziz. Utaratibu wa kununua tiketi kabla ya mechi uendelee, ndio system ya dunia nzima, hasa kwa nchi zinazoendelea, na hii isiwe kwa mechi za matamasha, tutane mechi za CAF, hata ligi kuu vile vile. Unaona bana. Kwa hiyo ile taarifa ya kusema kwamba Ally Kamwe alikuwa wapi, alikuwa na mashabiki wa Yanga ambao waliokuwepo pale Uhuru. Kwa hiyo wakaweza kuwasapoti mashabiki wengine ambao waliweza kutokea. Unaona bana, kumbukeni Red Arrows ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia na Dapot Kagame Cup. Kwa hiyo ni timu bora kuliko mnavyodhani. Kama mtaamua kuibeza Yanga basi mtakuwa hamjui mpira au mnakaza tu mafuvu. Unaona bana, but kwa mpira waliocheza Yanga, acha ligi ianze, mtaona miujiza. Mimi naamini kocha Gamondi ana mbinu nyingi za kushinda mchezo wowote. Andaeni kabisa malalamiko yenu mapya ya msimu kabisa, kwa sababu huwa mnaamini Yanga wananunua mechi. All in all, Yanga performance is the best na Red Arrows ni the best pia. Unaona bana. Kilicheza kutokea katika kile ambacho kimeweza kutokea ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Watu wanasema kwamba pengine ile haikustahili kuwa penati, lakini kwa mujibu ambavyo ukitizama picha za marejeo utaweza kuona kwamba nini ambacho kimeweza kutokea. Mchezaji wa Red Arrows alienda kumpandilia kwa juu, hapa anazungumzia Nickson Kibabage, na mwisho siku ikawa ni penati. Lakini red card ile ambayo ilitokea, pengine mwamuzi kutokana na namna ambavyo alivyoweza kutafsiri kile kilichotokea, labda yeye pia anapaswa kuweza kuhojiwa ni nini kilichotokea, lakini kwa jicho la kiuchambuzi huwezi kuona nini ambacho kilistahili mchezaji yule kupewa kadi nyekundu. Nafikiri angeweza kuonywa kwa mara ya mwisho, lakini endapo lingetokea lingine basi angekuwa tayari ameshaweza kuonywa, na lolote lingetokea basi ingekuwa ni kadi nyekundu.